Zamani. Ni vizuri sana kulelewa na mchungaji ambaye ameyaona mengi. Bwana asifiwe sana. Nashukuru kwa kunipa nafasi hii baba. Mungu aendelee kukutunza. Na mama nadhani nimemuona hata kama sijatambulishwa, lakini nimeona mnafanana. Maana wanasema ndoa ikishafika miaka 20 na lazima mfanane. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Binti yangu ambaye ulishuhudia hapa, mshike sana Yesu. Amen. Kabisa. Kweli mitume wapo na manabii wapo. Hilo hatupingani nalo kabisa. Lakini amani ya moyo wako pale ambapo umesikia amani, kaa hapo. Haleluya. Naomba niimbe. Heya! Kila mtu ana siku yake. Sikiliza ya kwangu.
Tangu siku ile mimi nilipotambua kwamba Yesu ndiye jibu na suluhisho katika mambo yote yahusuyo maisha ya mwanadamu, kiroho, nafsini na kimwili, nimepona mimi na nyumba yangu wote. Nimethibitisha ukiwa ndani ya Yesu uko salama.
Hey!
Kwa kumkiri na kumwamini moyoni mimi aweze kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu Yesu.
Wow.
Nimepata furaha na amani idumuyo milele. Na wewe ndugu yangu utapona pia na nyumba yako wote. Tutarukaruka na kushangilia wote pamoja, kama mimi ninavyomshangilia Yesu hadharani.
Kwa Yesu hata uwe na masharubu, wewe ni bibi harusi tu.
Sioni haya
Ehe.
kumtukuza Mwokozi wangu Yesu Kristo.
Ya. Wow.
Watu hukisifu wanachokitumainia Bwana.
Kabisa.
Mimi namtumainia Yesu.
Hakika.
Wacha nimsifu.
Ndio.
Mashaka sina moyoni mwangu wala yatoke wapi? Hofu nafsini mwangu haipo tena. Nimuogope nani mimi chini ya mbingu? Nguvu zake Yesu ndiyo kinga kwangu daima, maana wote wamuaminio yeye tumepewa kushinda ulimwengu kwa kutenda mema. Hata mabaya yakitufuata hayanioni, ipo nguvu itendayo kazi kwa ajili yetu, ituwezeshayo kuvishinda vishawishi na uovu. Tukiomba kwa imani kwa jina la Yesu, sio jina la mama, la Yesu, yeye
Usiombe kwa jina la mama yake.
hutufunika na utukufu wake, atuwezesha kupenya katikati ya wabaya na mabaya yasitupate. Yesu simba wa vita, yeye atushindia katika yote. Oh.
Walala. Ehe.
Kuna uweza na nguvu katika jina la Yesu.
Awe Bwana na Mwokozi wako. Hey.
Wow!
Nimeona nguvu za Yesu mimi zikitenda miujiza ya kuponya na kuwafungua wanaoteswa kwa uchawi, kafara, majini na mizigo.
Moja, mbili,
Yesu ni zaidi ya majini na vibwengo.
akai kwenye chupa huyo
Yesu ni zaidi ya limbwata. Kubali dada, atarudi nyumbani mumeo.
Yesu ni zaidi ya limbwata.
Atafunguliwa. Na wewe utafurahia ndoa yako dada. Yesu ni mpatanishi. Oh, oh. Kubali dada, kubali dada.
Kubali ununuliwe wax mama. Yeye.
Usisikie sikie maneno ya dini yasiyoleta ufumbuzi katika shida ulizo nazo. Yesu ni jibu lako, wala yeye hakuleta dini, wala Ukristo sio dini. Ukristo ni maisha ya Yesu ndani ya maisha ya mwanadamu.